Unajua nini hutokea ukinywa juisi ya tango na limao kila siku kwa siku 14 mfululizo? Juisi ya tango na limao ni mchanganyiko rahisi wa asili na wenye nguvu zaidi ya kusaidia afya ya mwili mzima. Ukianza kuitumia leo kwa siku 14 mfululizo, haya ndiyo mabadiliko makubwa unaweza kuyaona. Badiliko la kwanza ni kupungua kwa uvimbe mwilini, yani inflammation, kupungua kwa maumivu pamoja na kupungua kwa uchovu wa viungo. Juisi ya tango na limao hupunguza kitu kinachoitwa oxidation. Oxidation kwa lugha rahisi ni pale ambapo mwili unavunjavunja chakula ili kutoa nishati. Lakini wakati huo huo huzalisha vitu vinavyoitwa free radicals ambazo ni kama sumu mwilini. Na sumu hizi zinapokuwa nyingi sana mwilini kuliko antioxidants ambazo ni kinga dhidi ya free radicals, hutokea hali inayoitwa oxidative stress ambayo ndio chanzo kikuu cha magonjwa yote sugu unayoyajua. Kwa hiyo oxidation husababisha maumivu ya viungo na inflammation. Unapotumia juisi hii ya tango na limao unapunguza oxidation na matokeo yake ni kuongezeka kwa ufanisi wa mwili na kupunguza maumivu ya viungo. Badiliko la pili ni kusaidia kupunguza maji mwilini na kuondoa sumu. Juisi ya tango na limao husaidia sana kuondoa maji yaliyozidi mwilini na kusaidia figo kufanya kazi vizuri. Badiliko la tatu ni kuongeza uwezo wa mwili kumeng'enya mafuta vizuri na kusafisha sumu mwilini. Badiliko la nne ni kusaidia au kuimarisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Juisi ya tango na limao husaidia utendaji kazi wa ini na nyongo ambao hufanya umeng'enyaji kuwa rahisi, tulivu na wenye ufanisi zaidi. Na badiliko la tano ni kusaidia mwili kuwa na unyevu wa kutosha, yani hydration. Juisi ya tango na limao ina madini ya umeme muhimu sana mwilini yanayoitwa electrolytes. Madini haya ni kama potassium na magnesium na husaidia sana usawa wa maji mwilini, hali inayopelekea miili yetu kuwa na unyevu wa kutosha. Jinsi ya kutumia juisi hii: loweka vipande vya tango na limao kwenye jagi lenye maji ya uvuguvugu na uache kwa muda usiopungua masaa 6, kisha ondoa makapi na kunywa juisi yako. Na kama una blender, unaweza kukatakata tango lako na kuliweka kwenye blender yako pamoja na maji kama lita 1 na kisha ukamlie limao lako. Na baada ya hapo unaweza ukasaga juisi yako na kuanza kuitumia. Ila usitumie limao nyingi sana kama una vidonda vya tumbo, kwa sababu inaweza kukusababishia madhara zaidi. Lakini pia vile vile hakikisha unaosha vizuri tango lako pamoja na limao lako kabla ya kulitumia. Na mwisho kabisa, usimenye tango, litumia kama jinsi lilivyo. Pia unaweza kuongeza tangawizi kidogo kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi. Ningependa kusikia kutoka kwako kama umewahi kutumia juisi hii ya tango na limao, na kama ulitumia matokeo yalikuwaje. Komenti hapa chini tujifunze pamoja. Na kama utapenda kupata usimamizi wa karibu zaidi kutoka kwangu unapotumia juisi hii, niandikie neno DX7 hapa hapa kwenye sehemu ya komenti ili nikuunganishe kwenye group la wanaotumia juisi hii. Lakini pia hakikisha una like na kushare video hii kwa mtu yoyote anayependa kuboresha au kuimarisha afya yake kama wewe. Na muhimu zaidi, usisahau kufollow ukurasa wangu wa Michael Diligi kwenye mtandao wa Facebook, Instagram na TikTok. Na pia vile vile usisahau kufollow WhatsApp channel yangu ya Michael Diligi na kusubscribe YouTube channel yangu ya Michael Diligi kwa mafunzo zaidi ya kiafya kama haya. Kumbuka, afya ni hazina, ithamini.